Kama una kalamu na karatasi au na daftari, andika kupata haki kinyume na taratibu za kisheria. Kupata haki kinyume na taratibu za kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme mambo kadhaa kwamba mwanadamu anapozaliwa, hata kabla ya kuzaliwa, huwa mara nyingi ameandamwa na vifungo vingi vinavyotokana na asili ya maisha tunayoishi katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Wengine wakiwa tumboni mwa mama zao huwa tayari wameshaanza kupewa majina, wakati mwingine wameshaanza kutamkiwa maneno, na wakati mwingine huwa wameanza kupewa waume au wake. Haleluya. Kuna baadhi ya makabila kabla mtu hajazaliwa wanasema kakizaliwa kakike hako katakuwa ka fulani, baba yoyo fulani. Bwana asifiwe. Wameshasema watu wako hivyo katika dunia hii, na hiyo wakati mwingine huwa ni masindiko ya aina fulani. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine majina unayopewa, mipango inayoandaliwa kwa ajili yako ndio ina madhara ya kuhakikisha kwamba haufanikiwi katika mambo mengi ya ulimwengu huu. Bwana Yesu atusaidie. Na ni baada ya kumjua Yesu tu ndio unaanza kupata mlango wa kuanza kufunguliwa na kuelewa. Na ukipata neema na baraka zaidi unapoingia kwenye kanisa ambalo lina neema hiyo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo asili ya mwanadamu kabla ya kuzaliwa au baada ya kuzaliwa, mwanadamu mara nyingi huandamana na vifungo vya aina mbalimbali. Wakati mwingine unaitwa jina la mtu ambaye aliishi maisha ya ajabu ajabu ambayo sio hayakuwa mazuri. Bwana atusaidie sana. Na mimi pia wakati mmoja nilikuwa mhanga wa kitu hicho, sikujua, lakini mjomba wangu siku moja akaniambia, wewe ni babu yangu. Nikafuatilia nikasikia babu yake alikuwa sio mtu mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa bahati nzuri nikafahamu mapema babu yake hakuwa mtu mzuri.